Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kina Ndolanga, kina Rage wenye nia ya dhati ya kumuondoa Karia. Wale wapambanaji wale kwenye football nadhani wamepungua.
Ndio. Wamepungua.
Wamepungua. Na ndio maana hata ukiniambia kwamba Karia ashatengeneza listi yake mikoani wapi, of course hata zamani watu walikuwa wanajaribu kutengeneza listi, lakini unakumbana na vigingi vingi.
Ma football ya Tanzania ina watemi wake ujue.
Usiku huu wewe umeondoka leo, kesho anaingia mtu mwingine. Piga pale uchaguzi, kashinda yeye au kashindwa yeye, unahamia mkoa mwingine. Baadaye mnafika kwenye ngoma endorsement unazo, lakini hamna wapambanaji. Sijui unanielewa Mwakisu eh?
Hakuna. Ya, unajua Edo.
Yaani sasa hivi nimeona kabisa kwamba, na ndio maana tunazungumza hayo kwamba watu wanaotaka uchaguzi wakati wa uchaguzi. Na uchaguzi wowote duniani ule wa FIFA wenyewe unakuwa uko hivi. Utamkuta mtu ana private jet anazunguka, anahakikisha zile chaguzi kama hizi hapa hizi. FIFA wanaangalia hapa, atakayepatikana hapa lazima wawe na kura yao. Uwezi Infantino anaangalia hapa na kura yake. Na lazima aingie mtu ambaye ana interest zake.
Na yeye
Akitoka hapa kama Zambia wana uchaguzi itakuwa hivyo. Kama Haiti kuna uchaguzi itakuwa hivyo hivyo. Sasa sisi nadhani utawala uliopita kidogo watu walikuwa wameanza kuhofia kujileta kwenye mpira moja kwa moja. Kwa hiyo watu wengi wakaacha, safu zinapangwa, wao wanatazama hivi.
Ya, unajua kuna kitu kimoja wakati wa Leodegar Chilatenga, kanuni hizi kwanza hazikuwa kama zina uficho, zilikuwa zipo wazi, lakini pia endorsement zilikuwa zikifanyika kwa klabu zote za Ligi Kuu Tanzania Bara, vyama vya wilaya, vyama vya mikoa. Na hiyo endorsement kwa mtu ambaye anakwenda kudhamini alikuwa anaenda kumdhamini mtu yoyote, kwa maana idadi yoyote. Lakini leo hii kuna idadi ikishafikia ndio mwisho. Mimi nafikiri kama itawezekana katika uchaguzi utakaofuata, maana sasa hili ndo maji yashamwagika, kwamba tuweke tu wazi, tutoe nafasi watu washindane katika boksi la kura. Maana pia unajua, nisikilize.
Yani tukiuke kanuni.
No. So Maulidi, unajua kanuni sio msahafu.
Ngoja nikusikilize.
Mwenyezi Mungu alivyotengeneza msahafu, mtu hawezi kuchezea. Na ndio maana unaweza kuona kanuni ambazo labda zilikuwepo mwaka jana, mwaka huu zimekuja zimebadilika. Kwa hiyo ni nafasi yetu ili kuondosha hivi vilio ambavyo mimi kwangu mimi naona havina msingi, kwa maana kwamba kila Mtanzania mwenye haki na mwenye uzoefu ambao labda huu ambao umewekwa miaka 5 kwamba anastahili kugombea nafasi ya shirikisho katika nafasi yoyote. Lakini leo hii hata wewe kwa uzoefu wako labda nikuulize, tulishakuwa na vilio vya namna hii kwenye endorsement katika mambo ya uchaguzi wa TFF?
Chaguzi zilizopita.
Ya, nakuuliza Maulidi, unajua faida kubwa ya uwepo wako wewe, sisi tunafaidika, wewe ni mkongwe katika soka la Tanzania, na ndio maana sawa, mimi naweza nikawa na vitu navifahamu kwa umri wangu.
Watu wanaanza kuruka naye mpaka kipanda huko juu, povu ishamtoka ile. Mpaka iko kila siku ukisikia press ya unamuona Manara mwenyewe vipi Manara?
Hakuna VIP pale VIP.
Manara kati anaanza sasa anaongea press zake.
Naongelea pale yani.
Kwanza Manara anaanza kuruka nao kwanza mashabiki, anaruka nao kwanza pale mashabiki, alafu baada hapo ndo anaendelea mambo mengine.
Na lazima aache nauli.
Lazima ache nao. Lakini sasa hivi angalia. Ofisi iko mjini. Timu iko Bunju. Pale ataongea nani?
Press mjini.
Kimya ndio kuna mambo yenyewe, si press iko hayati pale. Utazungumza nini wewe? Lakini sasa hawa nao ndugu zetu wanatakiwa nao waige, unajua kujua kuiga jambo jema sio baya. Jambo zuri ni sadaka, Edo. Jambo zuri ni sadaka.
Amna, na wao wana ofisi zao tena nzuri kweli, ziko namba 10 pale.
Hazina nguvu lakini sasa.
Yes. Zina nguvu, zina nguvu.
Kwa ajili ya wachezaji
Nilikuwa na mtikasi pale, unajua kwa Simba waga napita kwa sababu kuna ofisi nyingine naingia pale. Na kwa Yanga nikaenda, ofisi zao ni za kisasa. Ila sasa nikakutana na Bumbuli akasema, sisi ndio chambo ambao inabidi tuishi klabu kuonekana. Lakini sasa kwa tunamuona klabu.
Lakini sasa tatizo imekuwa vipi hiyo? Imekuwa kwamba wanayozungumza pia maneno yao yanakuwa na mashiko, yani yanakuwa na nguvu. Yani unajua kuna ile mfano anaweza akaongea mtu, mfano nakupa yeye Maulid. Angalia hata huku upande mwingine huko. Anaweza kaongea mzee, watu wakavunja vunja, hata akija kwenu anakuwa kama hana nguvu fulani hivi. Hivi mimi mnaelewa? Lakini ya huku akizungumza hata mzee nani unajua kuna mzee mmoja anatamba wewe.
The pili.
Yule mzee si mchezo unajua.
Sasa tutamfunga mtu kapipi hapo.
Akiyazungumza yanakuwa na nguvu sana.
Sasa hivi jua
Na mzee Mpili sasa hivi ameshine unajua.
Ngoja kwanza.
Yule man of the season. Man of the season.
Ila mzee Mpili naye kama unajua wakati huu ni muhimu sana naongea na ni wakati wa dirisha la uhamisho. Wangempa walau mchezaji mmoja amsajili.
Au mimi au umekuja na kaneno. Au zamani za walivyo sasa. Wakati hizi timu zikiwa zina neema ndo huwa wanaanzaga maneno kama haya.
Wanaanza hivi.
Wakijitoa wenye neema, waoni tena nao.
Waoni.
Kule huku timu inakuwa empty. Timu ikianza kupata neema ndo wanaanza.
Wamebadilisha nini kwani? Tangu enzi hizo mpaka sasa wamebadilisha nini?
Sasa haya basi haya. Anaondoka mwenye neema. Njoeni basi wenye si ndio timu yenu kijani na njano.
Wanacheza bao.
Haya. Mchukueni Kisinda na nyinyi. Au mko kwa kafuateni mumlete hapa.
Mwezi ulioisha ule. Sisi kelele zilikuwa zimeanzia kuanzia mwezi ulioisha. Basi jamaa akamwambia sasa sisi tumetulia. Mwisho wa mwezi umefika, walipeni watu sasa.
Wewe acha mambo yako wewe.
Walipeni.
Ikawaje mwisho wa mwezi?
Ikawaje nini sasa? Kila mtu anaangalia huku na kule tu. Walipeni sasa, mwisho wa mwezi umefika jamani.
Kitenge bana, yani Kitenge atataka kusikia maneno hayo.
Ya Rock City Mwanza kudondoka na Cheka tu Search. Hii ni fursa kwa wale wote wanaojua kuchekesha. Hili ndo jukwaa.
Lakini wanapenda kukushirikisha ili tuweze kutoa elimu kubwa zaidi.
Sawa. Sawa, hapana.
Sasa unaona haya mabadiliko ambayo yalijitokeza hayakuwa shared katika public, kwa maana ya kwamba tutoe faida, ingawa labda Maulid unaweza ukafikiria kwamba ili swala labda litakiwa tulifanywe ndani kwa ndani. Hapana, wapo watu pia wanahitaji kufahamu, na ndio maana tunaweza tukaona kwamba taarifa huwa zinatolewa kwa umma ili kila mmoja asije kutoa sababu kwamba hili jambo halikutoka kwetu, hili jambo halikuwa hivi, ili tuweze kusaidia jamii ya Watanzania. Leo hii tunafikia katika hatua kama hii bila sababu ya msingi. Kama kweli tuna dhamira ya kusukuma mpira wetu mbele, ni lazima tuweke mambo yetu wazi, tusiweke weke vigingi.
Mwakisu, unataka kuniambia kwa mfano hata hawa watu walikuwa wanaenda kugombea wote wakina Ali wakina nani hawakuwa wanajua issue endorsement?
Ya, walikuwa wanafahamu.
Yani unajua uchaguzi ni vita. Alikuwa madarakani anapenda kubaki madarakani. Issue yangu mimi kubwa ya msingi ni kwamba ukitaka kumngoa Karia kwanza ulipaswa kujua vipingamizi viko wapi. Miezi 24 iliyopita. Wakati uchaguzi unafanyika
Yaani wewe huwezi ukataka kuja leo ukataka kumuoa Karia leo, yani umeamka.
na mtu yote ambaye yuko madarakani lazima ataweka, atakuwa na nguzo zake. Lakini wewe unajua miaka miwili ijayo hawa watu watataka kutubana kwenye endorsement. Lazima ujue uchaguzi ni vita, ujue. Ndio maana nasema watu wengi walikuwa wamejaribu kuingia ni lightweight, hawakujua kabisa.
Najua hiyo sikatai Edo.
Wewe huwezi kuniambia kwamba mpaka unasubiri iwekwe kwenye public knowledge kwamba bwana kutakuwa kuna issue hizi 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 hizi, ndio wewe ukiwa mgombea ndio ujue. Lazima ujue kama hauna. Sasa huyo hakujiandaa, lakini nadhani hata wewe unamjua mgombea aliamua kwenda shule ili apate degree kabla ya uchaguzi unaofuata ili awe na
Naye aseme kwamba degree kwa
Huyo alistadi mazingira nje
kigezo.
Hata mzee wangu Hassan Dalali wakati fulani Simba ilibidi aende shule kwa sababu ya nafasi ya kidato
kabla ya kuingia.
Sababu unajua kabisa hiki kigezo kimewekwa labda kwa mfano cha degree.
cha 4.
Kwa hiyo na mimi sina. Na bado kuna miaka 4 naweza nikapata hapa. Huo ndo mtu anajiandaa na uchaguzi.
Maulid, tuko kwenye msimu wa uchaguzi.
na kigezo cha degree
Leo kwa kifupi zege alilali pale
Naam.
na Maulid, kile kigezo cha mgombea urais, nafasi ya urais kuwa na degree ni kipengele ambacho kipo kina takriban miaka 16 sasa hivi.
TFF. Bwana, mtu mmoja anaitwa Angelo Masere ananiambia, Kitenge, mwambie Mwakisu huko awali tuliwahi kuwa na sarakasi katika uchaguzi wa TFF kuliko hili la endorsement.
Kabisa.
Wanaolalama muda huu si wapambanaji, wamekurupuka tu, wamekurupuka amesema. Ni kama wamedandia treni kwa mbele.
Najua.
Anasema
Unaikumbuka ya Agape Fue?
ya Agape Fue. Wewe unaikumbuka ile sarakasi ya mchunga hela?
Uchaguzi vita.
Unaikumbuka wewe?
Unajua Maulidi, mimi sikatai.
Yeah.
Kwanza kulikuwa na visa vikubwa. Najaribu tu kutoa kwamba tuondokane na haya maswala ili tufikie hatua tufanye tu uchaguzi katika mazingira ambayo mara leo mtu hawezi kutoka kusema labda tutapelekwa FIFA au nini. Naamini tutafikia, ingawa najua si jambo rahisi. Si jambo rahisi, lakini tutafika.
Huyu anasema swala la endorsement lina sura ya kura ya moja kwa moja. Na maanisha mtu anayekupa udhamini ni sawa na amekupigia kura tu, lakini pia halina uhuru, but ni la kura moja kwa moja. Kimisha ameandika ujumbe huu.
Tuendelee.
Tuendelee.
Eh bana.
Kumbuka tukiweka tumeweka
Tumeweka
Tumeweka. Tunazungumzia mabati ya Cover Max.
mabati ya Covermax.
Cover Max.
Yes.
Alafao.
Ezeka na mabati hayo lakini
Na mawasiliano ya Yanga. Napoamka asubuhi na tuni Wasafi za michezo. Wewe mwana michezo usikae mbali. 88.
Maulidi, mimi napenda kuwapa ushauri kwamba kuelekea katika hizo nyasi bandia kuna kitu wanatakiwa kujifunza kupitia pale Azam FC.
Kuuliza hivi Lake Tanganyika ipo katika hali gani? Nilisikia ndio fainali ya FA itachezwa pale.
Yaani
Je, kiwango kipo katika hali gani?
kwa picha ambazo nimeziona,
Kiwanja kwa ujumla, picha and everything, nataka kufahamu hilo.
kwa picha ambazo nimeziona hivi karibuni, sijui kama hiyo finali pale itanoga. Inaweza ikachezwa lakini sijui kama itanoga.
Na walisema kulikuwa na uwezekano wakaihamisha kama hawatokubali.
Hata Songea kwenye semi hiyo
Niliona TFF walisema.
Yeah.
ya Azam na Simba sijui kama itanoga.
Maji maji.
Ndio.
Ule uwanja wa Majimaji. Bado.
Alasan Mwinyi vipi?
Bana, nimeona nani? Nimeona Ali Saleh Alberto ameandika kwenye Twitter sasa hivi. Anasema tayari nimeenguliwa kwenye ugombezi wa uchaguzi wa urais.